Katika sakata za kisiasa zinazoendelea nchini Kenya, mbunge mmoja mwenye lugha kali na ushawishi mkubwa amezua mjadala mkali kwa kutoa kauli tata kwamba baada ya Gachagua anayefuata kuandamwa na kesi ni Rais William Ruto. Mbunge huyo, ambaye jina lake limekuwa likihusishwa na upinzani mkali dhidi ya serikali, alizungumza hadharani, akidai kuwa upepo wa kisiasa unaanza kuwageukia wakuu wa serikali mmoja kwa mmoja. Katika kikao na waandishi wa habari, mbunge huyo alisisitiza kuwa penye moshi pana moto, akiongeza kuwa visa vya ufisadi vinavyomwandama naibu rais Gachagua ni mfano tu wa yale yaliyoko njiani kwa viongozi wengine wa juu serikalini. Hakuna marefu yasiyo na ncha, aliongeza, akimaanisha kwamba siku za wanasiasa wanaotumia nafasi zao vibaya ni za kuhesabika. Maneno ya kijasiri na hadhari, mbunge huyo alifafanua kuwa hatua hii ni kama mkuki kwa nguruwe, akibainisha kwamba wananchi hawako tayari kuvumilia viongozi wanaoendeleza ufisadi. Alionya kwamba hali hii ni ishara kuwa mikakati ya kupambana na ufisadi itafikia hata wale walio madarakani. Unajua ndege mjanja hunaswa na tundu bovu. Na sasa wanasiasa wanafikiria wako salama, lakini ukweli ni kwamba kitanzi kinawaandama, alisema mbunge huyu huku akiwataka wananchi wawe macho na waendelee kufuatilia mwenendo wa viongozi wao kwa karibu. Kumekuwa na mijadala mitandaoni na katika majukwaa mbalimbali kuhusu iwapo mbunge huyu anasema kweli ama ni maneno ya kisiasa tu. Hii inaendelea kuibua hisia mseto na kuacha wananchi wakijiuliza, nani anayefuata kwenye orodha ya wanaotarajiwa kuangukiwa na kimbunga cha kisiasa? Chambilecho, simba mwenda pole ndiye mla nyama. Lakini kwa wanasiasa wetu, mwendo wa pole ni tiketi ya kuwa kwenye kiti cha lawama. Wananchi wamechoka. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.